Habari zenu ndugu zangu wa Kongomani, tuiangalie vita ya Kongo na jinsi gani serikali inaweza ikatumia wazalendo kulikomboa taifa letu kwenye mikono ya waasi, mikononi mwa hawa majambazi ambao wamepandikizwa na rais wa Rwanda Paul Kagame. Hawa waasi tunawaona leo walikuja muda mrefu sana. Kipindi hicho walikuwa wakitumia mifumo ya kuja kama wafuga ng'ombe, kama wachunga ng'ombe kuingia nchini kwetu. Na kosa ambalo wazalendo walilifanya kipindi hicho au watu wa makabila ya huku Fizi ni kuwakaribisha hawa watu kama ndugu au kama wageni, halafu baadaye wakaja kutugeuka. Na hiyo ndo ilizaa vita ya kwanza kabisa ambayo ilitufanya mimi na wewe twende kwenye makambi mbalimbali. Lakini hawa wazalendo ambao walibaki nchini walipambana na wakahakikisha zile nguvu ambazo walizokuwa nazo kipindi kile hawa waasi, maana kipindi hicho walikuwa wakitumia silaha, wazalendo walikuwa wakitumia mikono wazi, yani mikono ambayo haina silaha. Walitumia kitu chochote kile ambacho walichokuwa nacho, mikuki, mapanga, ili kukabiliana na haya makundi ambayo sasa hivi yanaitwa M23. Haya makundi ni makundi ambayo yalitokea muda mrefu sana, na hili kundi la wazalendo au hawa vijana ambao walijitolea kulipambania taifa letu kwa upande huu wa Sud Kivu na East huku Fizi, walianza kukabiliana na hawa watu muda mrefu, na ndio maana mpaka sasa hivi hili eneo ambalo Kagame analitafuta hajalichukua. Sasa utakuja kuona kwamba serikali inahitaji wazalendo ili kulikomboa taifa letu kwenye mikono ya waasi. Nini ambacho serikali haikielewi kwamba hawa vijana wanaweza wakalikomboa taifa? Kwanza, zamani walipambana bila silaha, walijitolea mwanga, kujitoa wafe ili wahakikishe Kongo ipo kwenye mikono ya Wakongomani, na mpaka hivi ninavyoongea na wewe hawa watu wanapambana. Sasa kitu ambacho kimetokea kwa sasa hivi, tunaona baadhi ya vijana ambao ni wazalendo kabisa wanajiunga na haya magrupu ya waasi, ni kwa sababu ya ofa ambazo hawa watu wanakuja nazo, kwa sababu hawa watu wanasapotiwa na mainchi mbalimbali za nje. Hivyo serikali yao ya Rwanda inatumia mifumo ya kuwapa hawa vijana pesa au kuwaahidi kiasi cha fedha, hivyo inawafanya vijana wetu wawe watu ambao sio wa kusita kujiunga na haya makundi kwa sababu ya maslahi binafsi au fedha ambazo wanazowaahidi au wanazopewa na hawa wakuu wa hivi vikundi vya wauaji. Sasa serikali imekosa kuangalia mbali, kwa sababu ukiangalia hivi vikundi vya wazalendo zamani vilikuwa vinafanya vizuri sana, na hata huu uhalifu tunauona sasa hivi wanaanza kusumbua, kuteka wananchi, ni kwa sababu ya serikali kuto kuwathamini kama watu ambao wanaojitolea mwanga kwa sababu ya kulilinda au kulinda maslahi ya taifa letu. Sasa ukishakosa support wewe kama kijana ambaye umejitolea kwenda kufanya hii kazi, hapo ndipo unapopata vijana ambao wanaoingia kwenye hili kundi kwa maslahi yao binafsi. Mmoja anaweza akaingia hapa kwa sababu aende amkomoe mtu ambaye walikosana naye, aende amuibie mtu ambaye amepata hela pale mtaani kwao. Ndio maana majambazi wameshakuwa kwenye haya makundi ya wazalendo, lakini sio wazalendo wote. Asilimia nyingi, pasenti kubwa ya hawa wazalendo wapo kulitetea taifa letu, na hivyo serikali ikitumia nguvu nyingi Kuhakikisha wamewapa elimu nzuri au training zile za kivita na kuwapa hawa vijana sehemu kama mshahara, wakawathamini kwa kuwapa vitu ambavyo vile wanavyovihitaji kwenye mauwanja haya ya vita, na kuhakikisha kwamba wapo tayari kukabiliana na hawa maadui. Kongo itakombolewa. Ukombozi wa nchi yetu hautokuja kwa makaratasi ya Marekani, kwa makubaliano ya sisi kukaa chini. Ukombozi wa nchi yetu utakuja kwa mtutu wa bunduki kama walivyoanza. Walianza kuja kutupiganisha kwa mtutu wa bunduki, na ili hivi vita viishe nchini kwetu inabidi bunduki au mauaji yatumike. Na kwa kazi ambayo wameifanya Wazalendo, ukitathmini hii vita ingekuwa inafanyika Rwanda, ambapo Wazalendo ndio wanaowafuata hawa M23 Rwanda, nafikiri Rwanda sasa hivi kungekuwa kuna watu wadogo sana, yaani watu wangekuwa ni wachache sana kutokana na population ambayo walionayo. Maana hawa watu ambao wanaokujaga hapa kupigana hivi vita wanauawa sana, na namba ambayo inayopotea kwa hawa watu kutoka Rwanda huwa ni namba kubwa sana. Sasa sisi Wakongomani tunaonekanaga tumekufa wengi kwa sababu vita yani tunapigana vita tukiwa nyumbani kwetu. Kwa hiyo kama ni mama zetu, watoto wetu, wadogo zetu, watu wa familia zetu, wazee, wanakuwa wao hawajiandai kukabiliana na hao watu kwa maana hawana silaha, na kwa sababu ya vita kupiganiwa nchini kwetu, hii ndiyo changamoto inayofanya hawa watu waonekane kwamba wao hawafi wengi, sisi ndo tunakufa wengi. Lakini askari kwa askari, jeshi kwa jeshi, wazalendo kwa hawa Wanyarwanda, ukihesabu namba ya hawa askari wa kijasusi wa kijambazi ambao wamepoteza maisha kwenye uwanja wa vita kulinganisha na wazalendo, utakuja kukuta namba ya wazalendo ni ndogo sana, kutokana na mipango na walivyobarikiwa na mababu wa haya maeneo. Na kwa sababu nchi ni yetu, hizo nguvu wanazo na mbinu wanazo, kwa sababu haya maeneo wanayaelewa vizuri. Sasa changamoto inakuja pale hawa vijana wakishajitolea hivyo, wanakuwa wanaumbulia sifuri kabisa. Familia zao zinabaki zinahangaika, changamoto za maisha zinakuwa ni nyingi, kwa sababu ni kundi ambalo halina mshahara na halina nafasi kwenye upande wa serikali. Ili Kongo ipate amani, inatakiwa wazalendo wa haya makundi, Wabembe wenye kabila kutoka huko Fizi, ambapo wengi wao ndio walioanzisha ili kundi la wazalendo. Wabembe ndio ambao wameanzisha ili kundi la wazalendo, wapate baadhi ya nafasi kuu au nafasi nyeti sana kwenye masuala ya kijeshi, yani kwenye zile ngazi za juu kama mkuu wa majeshi wa Kongo. Tuseme kwa mfano leo Yakutumba amekuwa ni mkuu wa majeshi ya Kongo na akapewa full support kutoka serikalini, vifaa, droni, mabomu, mitego, na akapewa vitu vyote ambavyo vitakaowafanya hawa vijana wapate mafunzo yale ya kijeshi, hasa hasa mapigo ya kisasa ambapo unatakiwa ukae hivi ukae hivi. Haya ni mafunzo ambayo yanapatikanaga huko jeshini. Sasa ukiangalia vijana wengi wa kizalendo wanaingiaga jeshini tu from, yani somehow washaingia jeshini, wanakuwa wana training, hawajui mipango, nini kinachotakiwa, step gani wanatakiwa wapige, na hivyo wanakuwa ni watu rahisi kununuliwa kutokana na marejesho yale wanayoyapata kutokana na upambanaji wao huku kwenye manafasi haya ya kujitolea ya mtu anakubali kufa ili amtetee ndugu yake. Sasa serikali imekaa huko maeneo ya Kinshasa kwa sababu vita hii huwa haijihusishi sana Na hizo pande za huko Kinshasa, Lubumbashi, unaona, na huko West ya Kongo huwa hakuna vita sana. Ndio maana serikali haiangalii nini ambacho kinachoendelea huku Fizi, upande ambapo kuna rasilimali nyingi sana za nchi yetu, na huu upande patikana amani, ndipo tutakapoona Kongo maendeleo yameanza kuwepo, kwa sababu tutaleta watalii, tutaaminisha watu kwamba Kongo ni sehemu salama, na hivyo Kongo itapata nafasi ya kupata wawekezaji wengi sana, na hata hizi rasilimali wanazozitumia ovyo ovyo kwa majina ya kujiita wao ni Wakongomani hawatozitumia, kwa maana nchi yetu itakuwa kwenye mikono salama. Kingine kitu ambacho kinachotakiwa Wakongomani tuzingatie, nafasi kuu kama wakuu wale wa mikoa wale, yani tuseme mkuu wa mkoa fulani, mkuu wa eneo fulani, inabidi tuangalie na tuchunguze hawa watu kama ni Wakongomani. Tusiwape watu nafasi kubwa za kiserikali, kwa maana hapa kukiwa mkuu ambaye ndiye anayetoa sauti ya mwisho, ambaye sio Mkongomani, ndo hapo anakosa kuwapa taarifa hao wazalendo na wanakwama kufika eneo husika mapema iwezekanavyo ili kukabiliana na adui, kama alivyonukuu Yakutumba kipindi ambacho aliendaga Goma, alipelekaga vijana wake Goma waende kukabiliana na hawa waasi kipindi ndo wanaanza mchakato wa kuteka Goma, lakini vijana wake walizuiliwa na watu ambao alifanya nao communication, na hivyo iliwapa nafasi hawa maadui kusogea kusogea, na sasa hivi Goma ipo kwenye mikono ya waasi kutokana na mtu ambaye yupo pale au yupo kwenye ngazi ya juu kuwazuia wazalendo wasiende kupambana. Hapa na mnukuu Yakutumba akitoa hotuba kipindi anafika pale Uvira, na akawaambia watu wa Uvira kwamba hicho ndo kitu ambacho yeye alikifanya kuhakikisha anapambana na hao waasi. Sasa watu wengine wanaweza wakasema kwamba kipindi hao watu wanateka Goma, Yakutumba alikuwa wapi, anakimbia. Mipango ya vita ni mipango ambayo ipo tofauti sana, na hii ni siasa. Kwa hiyo Yakutumba kupambana mpaka sasa hivi kufanya baadhi ya miji ambayo sasa hivi ingekuwa mikononi mwa waasi hiyo kwenye mikono ya Wakongomani ni jambo kubwa sana la kuwashukuru hawa vijana wetu, inabidi tuwapongeze, lakini serikali ndiyo inayotakiwa kuwa support hawa vijana, kuwapa vifaa, kuwapa miundombinu, kuwapa training. Na hapa Tshisekedi, huu ni wito kwa Wakongomani wale ambao tunaoathirika sana, inabidi tupewe kipaumbele na serikali yetu kwa kusapotiwa kwa kila hali, ili tuzidi kuingiza vijana wengi kwenye jeshi, hata kama wataenda kufa huko jeshini, lakini wahakikishe kuna kitu chochote ambacho familia zao watapewa au misaada yoyote ile ambayo inaweza kaendeleza watu ambao watawaacha. Sasa ukishaenda vitani ambapo unaona masilahi ni madogo na mtu amekuja akakupa ofa kwamba nitakupa kiasi hichi kwa mwezi ukiwa upande wetu, lazima hao vijana wawe wasaliti. Na ndio maana sasa hivi watu wengine ambao hawajui wazalendo wanasema kwamba wazalendo ndio chanzo cha vurugu ambazo zinazoendelea nyumbani kwetu, wazalendo ni wabaguzi. Adui ni adui. Sisi tuliwapa nafasi kipindi hicho, lakini wakageuka kama ni maadui. Sisi ndo tuliwapa nafasi hawa watu kuishi nao, walikuwa wakitoka huko wakija na tulikuwa tukilala nao ndani, lakini kwa sababu ulikuwa ni mpango wa serikali ya Rwanda, ndo hivi vita vilitokea. Tulikuwa wema kwao, lakini wao sio watu wema. Kwa mtu yoyote yule anayesema kwamba inatakiwa tuwe tusio na ubaguzi, huyo ni adui wa nchi yetu kwa sasa hivi tunavyoongea na wewe. Wakongomani, huo ndio mpango ambao unaotakiwa kutumika kuhakikisha vijana wa kizalendo wamepewa mazoezi, vijana wa kizalendo wamepewa nafasi nzuri kwenye serikali ili wadetect mambo ambayo yanayoendelea nchini. Maana bila wazalendo kwenye nafasi kubwa za kiserikali itakuwa ni ngumu sana hawa vijana kuiweza hii kazi ya kumdhibiti mwasi au jambazi ambaye amepandikizwa hapa nyumbani kwetu na Kagame, akikana kwamba hawa ni Wanyamulenge, ili kutumia hiyo siasa kuziba macho hizi nani hizi nchi za kimataifa ambazo zinakuja kutafuta suluhisho ya amani ambayo sisi tunaitafuta kwa muda mrefu sana. Cha kufanya ni sisi tushike, tutengeneze vijana, tuwasapoti vijana, wapewe vifaa vya kutosha, tuingie barabarani, tuanzishe vita, tupigane vita, tusisubiri vita ije nyumbani kwetu. Ikishafanywa michakato, tukapigana nao vita, hawawezi wakarudi hapa, hawawezi wakawa wanachukua maiki wanaongea kwamba wanataka kumpindua rais. Hakuna uhusiano wowote kati ya kumpindua rais na kumuua mwananchi ambaye anaishi Goma, Bukavu au Kamanyola. Huo uhusiano haupo. Kumuua mwananchi kwa kusingizia kwamba unataka uipindue serikali iliyopo madarakani kwamba hauitaki, hayo ni matumizi mabaya ya kuomba haki, na hiyo inaonyesha kwamba hawa watu hawana haki na hawana kitu chochote kile ambacho wanachokistahili nchini kwetu. Hata kwa kusema kwamba tuwakubali kama wageni au wawekezaji, hilo ni jambo ambalo sisi Wakongomani tusikubali. Vijana wa Wazalendo ni vijana ambao wanajitolea sana tu, achana na makabila mengine ambayo mimi siyaelewi, lakini siwezi nikasema kwamba na wao hawafanyi kazi kulitetea taifa. Lakini ukiangalia vijana ambao wapo kwenye hiyo miji ya Kinshasa, wengi ni watu wapo TikTok, wengine ni wafanya mziki, wengine ni watu wa concert, waimbaji. Wao wanafanya starehe, lakini wazalendo wapo polini wanafanya michakato ya kupambana na adui ambaye anaipunguzia nchi yetu maendeleo. Wasingekuwa hawa watu kudistract nchi yetu kwa upande wa kuleta vita, Kongo ingekuwa ni kati ya nchi ambazo zina maendeleo mengi sana nchini Afrika. Tutaendelea kujadili yale ambayo yanaendelea nchini kwetu. Mimi ni Hussein Kubwa na hii ni Kubwa Family TV hapa Cleveland, Ohio, Marekani. Wewe kama Mkongomani usisahau kusubscribe channel hii, kuungana na mimi kwenye nakala kama hizi ambazo tunaingia deep kuiangalia yale yanayoendelea nchini kwetu. Asante.